OS Ventura imeleta system ya wewe kuweza kulock port zako isiruhusu device yoyote ambayo wewe haujairuhusu kuweza kuaccess laptop yako na kukopi au kuweka kitu. Fuse Technology 101. Assalamu alaikum, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa mara nyingine tena. Tech updates. Je, unatumia Mac? Mac OS Ventura ni operating system ya Mac, na kama operating system mpya inakuwa ina maboresho mengi na mambo mengi. Sasa DJ Sman ninachokifanya, hizi information huwa zipo kwenye internet, lakini ninachokifanya huwa nazunguka kote, nachukua zile ambazo naamini zitakufaa zaidi na kukuepushia wewe mwana Fuse tabu ya kuanza kuchambua. Sasa OS mpya imekuja na maboresho mapya. Leo naomba nikwambie baadhi ya vitu ambavyo vina manufaa kwako na unaweza ukavijaribu kama tayari umesha install Mac OS kwenye laptop yako. Cha kwanza, laptop huwa zinakuja zina kamera yake na laptop huwa zinakuja zina mic yake, kwa maana kwamba unaweza ukafanya conference call au video call, au unaweza ukapiga simu kwa kutumia laptop yako. Lakini ubora wake sio kutokana na distance ya microphone inapokuwepo, ubora wake sio kama ubora wa simu. Sasa Ventura imeruhusu kutumia iPhone yako kama mic input, kwa maana kwamba unaweza ukatumia microphone ya kwenye simu yako kwa ajili ya kurekodia au kufanya video conference au kufanya voice calls. Unachotakiwa kufanya, it's very simple. Ukiingia kwenye settings, kuna sehemu ya sound. Kwenye sound utakuta kuna sehemu ya input and output. Ukiingia kwenye input, as long as simu yako imekuwa connected kwenye same network na laptop yako na as long as inatumia same iCloud, then itatokea kwenye options. So kwenye inputs hapa kama unavyoona imeandikwa MacBook Pro microphone ambayo ni built in, kwa maana kwamba ni microphone za laptop. Alafu kuna Teams iPhone Pro microphone, kwa maana kwamba unatumia continuity camera. Hii ni option. Continuity ni option ambayo imekuwa imeboreshwa zaidi kwenye Mac OS Ventura. Kama vile ambavyo unaweza ukatumia microphone ya simu yako, vile vile unaweza ukatumia kamera ya iPhone yako. It's very simple. Unachotakiwa kufanya kama nilivyosema hapo mwanzo ni kwamba hakikisha ume sign in with the same iCloud iliyotumika kwenye simu yako na ndio same iliyotumika kwenye MacBook yako au Apple device yako. Then unaingia kwenye laptop yako, kwenye settings itakupa option. Na uzuri ni kwamba inakupa option, unataka portrait mode, unataka landscape mode, kuna studio light. Ila hii option inapatikana kuanzia iPhone XR kuendelea. iPhone X kushuka nyuma hazi support continuity camera. Na continuity camera inafanya kazi both kwenye wired and wireless, kwa maana kwamba kama umeconnect simu yako na laptop yako kwa kutumia wire au kama umeconnect simu yako na laptop yako wirelessly, zote zinafanya kazi. Both works, zote mbili zinafanya kazi. Option nyingine nzuri ni kwamba kuna mail follow up, kwa maana kwamba unaweza kuwa umetuma email ambayo ni ya muhimu, lakini kutokana na kuzongwa na kazi hujapata nafasi ya kufuatilia. So kuna option ambayo unaweza ukaingia kwenye mail ukaipa ikakuruhusu wewe kufuatilia, yani kwa maana kwamba itakuwa inakukumbusha email fulani ulimtumia mtu fulani, je, ungependa kufuatilia? So inakukumbusha kufuatilia email. Wengi sana utakuta wametuma email ya muhimu, lakini kutokana na kuzongwa na kazi wanasahau kufuatilia. Kuna option nyingine ambayo ni remind me to reply to email. Inafanana na follow up, lakini hii ni tofauti. Hii inafanyaje kazi? Remind me to reply to email ni kwa maana kwamba unaweza kawa usiku umepokea email uko nyumbani au kwenye simu, lakini kutokana kwamba ni usiku, sio muda mwafaka ku reply email au kujibu email, inabidi ujibu asubuhi, na huenda ukazongwa na kazi nyingi ukasahau kujibu ile email. So kuna option ya kukukumbusha wewe kwamba muda fulani ureply kwa email fulani. Hivi ushai kuunganishwa kwenye wifi alafu ukasahau password na huku kwako haionekani? Mara nyingi ikitokea hivyo ndio imekula kwako, kwa sababu there is no way ya wewe kuona password ya ile network. Ventura imeleta maboresho. Unaweza ukaingia kwenye simu yako ukakopi, au unaweza ukaingia kwenye laptop yako ukakopi password ile na ukaipaste. Kwa hiyo inarahisisha sana kama ulishawahi kuunganishwa kwenye network na password ikawa saved lakini hujaikumbuka au unashindwa jinsi. Of course kuna njia ambazo ni more complicated, kwa mtu wa kawaida ni ngumu kuijua, lakini wamerahisisha. Kuna option ya wewe kwenda kuicopy ile password na kwenda kuipaste ili kujiunga upya na network ile. Katika feature ambayo mimi nimeipenda zaidi ni kwamba let's say kama sisi ma DJs, mara nyingi unaenda unapiga sehemu na unakuta kuna ma DJs wengine, unaweza ukawa umeandaa playlist yako. Ma DJs huwa wana tabia kuibiana playlist. Kwa hiyo unaweza ukawa umetoka wewe, mwamba akachomeka hard disk akanyonya mzigo wako.
Na sio tu, unaweza kuwa uko kazini unatumia laptop yako ukaacha watu wakaingia kuchukua folder zako ambazo ni za siri au content zako au vitu vyako ambavyo ni vya siri wakati wewe haupo. OS Ventura imeleta system ya wewe kuweza kulock port zako isiruhusu device yoyote ambayo wewe haujairuhusu kuweza kuaccess laptop yako na kucopy au kuweka kitu, kwa sababu pia mtu anaweza kakuwekea folder au kitu ambacho sio salama kwako kikakuletea madhara. So kuna option ya wewe kuweza kulock port za type C zisiweze kuaccess either kucopy au kupaste chochote kwenye laptop yako au kompyuta yako bila ruhusa yako. OS Ventura ya macOS mimi binafsi bado sija update, na nilishaongelea kwamba inapotoka teknolojia mpya ni bora usubiri, so nitaipa muda kidogo mpaka nihakikishe kwamba imetulia, bugs zimeshakuwa fixed, matatizo madogo madogo yameshawekwa sawa, na vile vile mara nyingi inapotoka OS mpya inakuwa sio compatible na software ambazo tayari zipo. Let's say mimi na edit kwa kutumia Photoshop, let's say mimi natumia Serato DJ, let's say natumia Virtual DJ na software tofauti tofauti kwa ajili za creativity au MS Word. Inapotoka operating system mpya inakuwa sio compatible na zile, so nasubiri mpaka zile software watakapotoa kwamba officially it's supported na OS Ventura ndio nitakapo update. Ila wewe kama tayari umesha update OS Ventura, niambie ushajaribu kutumia hizi options, zinafanya kazi kwako, umeipenda ipi, ipi ambayo hujaipenda. Kuna baadhi mimi nimemention chache, lakini huenda wewe kuna baadhi ya option au features ambazo umezijaribu na umezipenda na ungependa kushare na wana Fuse, then tukutane kwenye comment section. Fuse Tech Updates, DJ Sma 255 hapa hapa SNS.